Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, na kusabahi popote pale ulipo, kama nilivyokuahidi ni kwamba nitarejea na taarifa za TV47 Weekend. Jina langu ni Chichi Josephine Kariuki, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloe. Karibu. Kiongozi wa chama cha DCP na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amekosoa vikali utawala wa Rais William Ruto akimshutumu kwa kushindwa katika vita dhidi ya ufisadi. Gachagua ametaja Ikulu kama pango la ufisadi, akisema kuwa licha ya Rais William Ruto kukashifu hadharani ufisadi katika bunge, matendo yake yanatofautiana na kauli yake.
There are people who are destroying the credibility of parliament. And they are collecting money in the name of parliament.
Baada ya Rais William Ruto kukashifu hadharani ufisadi bungeni na kuonya kukabiliana na viongozi wa fisadi, kiongozi wa chama cha DCP na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amemshutumu vikali rais kwa donda sugu la ufisadi.
Pale Ikulu has become the center of corruption in broad daylight. It is very embarrassing.
Aliyesema haya wakati wa ibada ya kanisa ya PCEA Ongata Rongai katika kaunti ya Kajiado, ambapo alisisitiza kuwa rais ana jukumu kuu la kukabili ufisadi.
Kwa sababu yeye mwenyewe ndio mwenye kuhonga wabunge. I thought hiyo maneno sasa ya hongo imefika mwisho, lakini sasa ndio imeongezeka, moderator. Hakuna kitu inaendelea Kenya, ni wizi tu.
Kuhusu uvamizi wa kutisha katika kaunti ya Mandera na vikosi vya Jubaland, Gachagua ameelezea masikitiko yake akitaka kujua ni kwa nini amri jeshi mkuu bado hajashughulikia suala hilo.
Instead of castigating the invasion of Kenya by foreign forces, they were castigating Riggy G.
Gachagua sasa ametoa wito kwa Rais William Ruto kuchukua hatua mara moja kuwatimua wanajeshi wa Jubaland, akionya kuwa uvamizi huo ni tishio kwa usalama wa taifa.
And it cannot be that foreign forces are in our land and the government is quiet, the commander-in-chief is quiet. We are asking the commander-in-chief of the Kenya Defence Forces to immediately order an operation to flush out foreign troops out of our land.
Aidha, Gachagua alizungumzia utata unaozingira madai ya unyakuzi wa ardhi ya PCEA Ongata Rongai, akisisitiza kwamba upinzani utapinga vikali jaribio lolote la kunyakua ardhi ya makanisa kwa kisingizio cha maendeleo.
Kama hii shamba serikali itachukua na nguvu, hiyo shamba tukiingia tutairegesha kwa kanisa ya PCEA.